WaGwaN mDAu. This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3MenArmy. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
WaGwaN wadau.
Agwa.
Wagwan.
Mafans bado mpo.
Tupo tupo.
Fan wangu mmoja ameunsubscribe.
Tupo tupo.
Monty, Monty, Monty. Like and comment bro. Hiyo ndio shida ya maheta.
Tupo tupo.
Lakini niwaulize swali, si ndio? Nyi wote mko na Instagram accounts.
Tunaweza kataa kuulizwa swali.
Hamwezi kataa saa hii.
Hatuwezi kataa kuuliza swali.
Then ungeuliza tu basi.
Acha niulize. Nikuulize, una feeling aje kuhusu wase wenyewe wanasemanga ni friends zako? Unaget? Alafu ama unajua ni friends wako.
Wanasemaga.
Zote mbili. Ama mnajuana, unajuana na msee vizuri tu, mnajuana.
Swali yako ni gani?
Swali yangu ni time una post kwa Instagram, umeweka picha yako deadly. Alafu beshte yako anapita tu manze, asemi hata like, a comment manze. Na wewe ni beshte yangu jo manze. Siweke hata like jo, mimi ni boy wako.
But si nimecheki.
Lakini si hata like jo manze.
Utaka nifanye nini?
Mimi ni boy wako Monty jo. Mimi nasema WaGwaN wadau, wewe unanyamaza.
Okay.
Na wewe ni fan wangu.
Sema tena basi.
No, no, no,
Sema tena basi azidi.
bas.
Si hiyo kutosema, kuto reply ndo ime trigger.
Ndio.
Sasa nataka kujibu ama nijibu tu hivyo bila wewe kusema. Naweza jibu WaGwaN bana.
Acha tuone. Acha nione comments. Acha nione comments tena. WaGwaN wadau.
Wagwan.
WaGwaN.
Unanigongea mic.
Mafans bado mpo.
Tupo na fan wako huyu anakuniharibia mic.
Tupo. Maki yako by the way imenikaribia sana,
Ndakugonga. Ndakupiga.
sifurahi.
Lakini una feeling some type of way ukiona beshte yako, tuseme kama uko na biz, we uko na biz, but yako haiko kwa social media. Tuseme uko na so tuseme kama mchimbamigodi.com.
Mi yangu iko kwa social media. Mchimba migodi. Chimba migodi yetu inaenea. Niko na branches. Nimefungua branch huko Trans Nzoia County.
Niliona West Pokot inafanya poa. West Pokot iko
Ai, niko na kijana huko.
Uko na branch.
sawa. Nairobi tu. Nairobi, wake up, wake up, wake up Nairobi.
Sasa shida yao jamaa huko anataka kunitoa, anataka inaitwa nini?
Sijui.
Ah.
Anataka kuku.
Wewe ulisoma. Hiyo ku overthrow government inaitwanga
Anataka kufanya coup.
what? Yaani nyi wote hamkupitia hii.
Si ndio hiyo?
Tunaweza kuwa tulipitia but hii answer yako mimi sina.
Wewe ulikuwa hujui ndio hiyo nini? Ndio hiyo?
Si ndio yenye umesema sasa?
Nini?
Ku overthrow
Hey, ona. Cheki by the way tuelewane. Kama naongeanga na wajinga mniambie niende.
wapi?
Ndaenda.
Shule.
I live by the way.
Si unauliza utaenda wapi?
Ndaenda.
Hakuna pa utaenda.
Naongeanga na wajinga, si ndio?
Unaona hapa katikati ya mimi na Dan, hapo ndo umekwama. Hapo ndio huko.
Ndio shida ya urafiki.
Kuna jamaa atanitoa namba kama chairman wa Wachimba Migodi Association.
Utachukua tu.
O jamaa anaweka effort sana. Nilimtuma tu akuwe leader wa hiyo branch ya huko Trans Nzoia County. But sasa ameanza kuchimba migodi mpaka anatoa anaosha iko ready for the shop. Unajua si wachimba migodi tunachimba, ndapiga director na hizo masahani zake. Sisi tunachimba alafu inafaa iende pahali penye itafanya hizo vitu zingine zote, kuoshwa nini nini, una get. Lakini huyu jamaa kuna vile anachimba mpaka anatoa vizuri, unaweza nunua huko kwa mine. Unaweza fika huko mwambie iko sawa. Ni ule jamaa kona gurudumu ingine, bonge la mama.
Ako na kila kitu ya kuchimba.
Unajua bonge la mama ni nini Monty?
Sijui bonge la mama ni nini.
Ushaona mama amevaa combat lakini anakaa Mariamu. Unajua hizi lori
Huyo sijaona.
Mahindra.
hizo? Wakumbuka ile time ya maandamano, hizo lori jeshi walikuwa wanaingia nazo tao. O mama alikuwa anakaa kwa 26, kiti 26 anakaa hivyo. Lakini boy wangu unajua juu sisi association
Unaona? Unaona?
sisi association yetu tunachimba migodi. Unaona? Au chagui penye unachimba.
Monty. Monty huyo mama ni mnono design yenyewe.
Mama si mnono.
Okay, ni mkubwa design yenyewe, ukimwona unamuita mama automatically juu hakuna jina ingine unaweza mpea.
Okay, sasa namwita ati mami.
Mama.
Mama.
Mam.
Ame occupy space.
Okay.
Ni matter.
Sawa. Hii sasa ni hiyo part yenye ulikuwa unasema kukaa na wajinga.
Nakufeel.
Tunajua mata. Okay, prices.
What is matter?
I don't want.
Matter is anything that occupies spaces and has nini bwana?
Hii kujiekanga kwa watu tunajua unaekwanga kando. Yes, Monty.
Hakuna.
Ati he said my answer.
Yeah, mwalimu.
Nipe.
You just said my
Nimesikia mtoto akilia asubuhi nikaona yenyewe mimi siwezi kuwa mzazi sasa. Nafaa ku take time kwanza nianza kusikiza hizo sauti ya watoto wakilia. Huyo mtoto alikuwa analia mpaka sasa imeanza kuwa sharp. Nikaa inadunga masikio. Kitu kaa hiyo mimi sidhani kama naweza survive.
Nilikuwa naambia huyu jamaa ananiambia jana ati sasa mtoto kulia ndo weapon yake, namwambia ndo weapon yake na plus ina work. Hiyo weapon yake hiyo ina work.
Nimesema tuite weapon leo. Mimi ndaita vile unataka, wewe ndio uko na mtoto.
Weapon today.
Acha nirudie basi nikao hujasikia. Huyu msee alikuwa ananiambia venye mtoto kulia ndo weapon yake.
Weapon.
Si weapon ili change.
Ndio nakwambia acha tu work na yake juu ni mzazi.
Ama ina depend ama ikiwa panga ni weapon.
Sawa, ni weapon, tuendelee tu. Achana.
Ikiwa bunduki ni weapon.
Hizi zingine ni weapon, ya mtoto ni weapon.
Ya mtoto ni weapon.
Sawa.
Sawa.
Ni weapon yake
Lakini wewe ndio uko na mtoto. Hiyo weapon ya Troy.
Sawa. Weapon ya Troy.
ndo weapon yake.
Usikuwe influenced easily bro. Kwani you are not strong?
Once weapon at a time.
I'm not so
Ni nini?
Ni kuingia tu.
Okay, acha amalize alafu niambie story yako.
Nishamaliza. Hiyo ndio weapon yake. Nishamaliza. See, I'm done. Literally.
jamaa bwana.
Hajamaliza. Hata tunyamaze mpaka time atafeel.
Niko naambia huyu jamaa venye hiyo kitu kwa mtoto ina work, as in kwako wewe kama mzazi. Juu unaweza kaza ati ai lia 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 lia, ukimaliza utanipata tu niko hapa.
Unalenga hiyo
Wapi bro?
Hapa.
Hiyo kitu anataka hiyo.
utampea.
Ni either umpe
Ama umfungie kwa room huko uende.
ama usitoke naye nje. Juu kuna siku nilikuwa naongea na Regan, naambia Regan saizi nikiweza kutoka kwenda na Troy kama kwa mall, lazima nikuwe na budget ya Troy. Hii ni yake tu, hii mimi siko. Hii ni budget ya Troy. Juu lazima aende kwa hizo beza, hizo playground za watoto zinakuwa kwa mall. Hiyo ni obvious. Hizo magari sijui za nini lazima aende kama una do.
So usiende naye kwa mall. Hey. But hiyo kitu ya mtoto kulia bwana. Naweza vaa AirPods ni nyamaze hapo.
Wewe ni muuaji.
Huwezi.
Juu mimi nilikuwa nacheki mtoi fulani jana. Huyo mtoi anatolewa shule. Analia hadi anajiangusha chini. Niko zile za mimi sijioni nikiwa mtoto nikidu hivyo juu kulikuwa na kofi zilikuwa zinatembezwa pale kwa Daudi, so sijioni kwa hiyo space yenye nalia kwa barabara eti ndio ni get attention ya mzazi wangu. Sijioni nikidu hiyo shit. So niko zile za depending on how parenting ya mzazi wako iko inaweza tell venye mtoi anaweza react. Juu mimi niko sure kuna time zenye mzazi akuchapi lakini mko katikati ya wasee unafanya kitu ya upuzi, akikuangalia tu unajua hiyo kitu hufai kudu.
Unaachana nayo mbio.
Unatoka hapo mbio, yani huyu jamaa atanirogota kofi saa hii hapa mahali tumekaa mbele ya watu, haogopi mzee.
But unajua huyu ni mtu mbigi anda shule. Huyu mtu nilikuwa nasikia akilia ni wale watu wenye wako ile unaweza pata ni kaa 8 months hivi.
Inaitwa stage.
Hii stage yenye lazima tu utampea kitu anataka. But sasa hiyo sauti anatoa ni sharp. Unaweza lia kama mtoto. Labda ni peana example vizuri. Ushaikuwa na mtoto akilia. Achana hizo za movie za ngaa ngaa, hizo za drama.
Mtoto aliang'aa.
Za drama. Unaona sasa shida ya kukaa na watu hawajafanya drama vitu kama hizi. Hebu lia kama mtoto.
Lakini mtoto gani huyo?
Siwezi, nitakuangusha.
Anchapia kwa sharp voice Troy alikuwa anatoa.
Hii ni mtu ya unataka mtu yako age gani? Naweza kujaribia kitu?
Si.
Nikianza nilisema 8 months.
8 months, 8 months, 8 months.
Ndio maana nasema mnanieka kwa wajinga. Unaona sasa?
Na ndio maana mimi nikasema siwezi.
Unaona wewe ulisikia swali. Sasa huyu jamaa anataka tu kunisumbua.
Usinipoint juu mimi si mtoto.
Ni mtoto usikii. Okay, jaribu wa 8 months.
Unipoint, usinipoint. Unanipoint tena.
Jaribu wa 8 months.
8 months.
Mtoi mdem.
Hey, umeenda sana.
Okay, mtoi chali. We, by the way mtoi.
Okay, mtu unataka?
Cheki mtoi wakiwa wadogo hivyo, hiyo kilio ni different na depend na gender. Ama yote ni same tu, ni firimbi.
I think yote tu ni firimbi.
Mimi sijaikuwa na mtoi
Director sujibu.
lakini nishaisikia depending na sound ya cry ya mtoi kuna different information ana send out, unafaa kukua.
Ana pass.
So ndio wanasemanga first time parents kwa inakuanga difficult sana for first born ku understand, but akishapata second born ni easier sasa anaweza understand.
Naona firstborn si uchapwa.
Wakwange wametuelewa. Viva firstborns.
Ni nini? Sasa umeanza ku heal trauma yako hapa.
Hashtag firstborns for life. Hakuna, umesikia? Hawako wanatuelewa. Juu wakishapata second born sasa wanaanza kuunderstand zile mistakes walikuwa na make na first born. So unapata second born anatreatiwa better. Mostly ukiangalia kwa family mingi second borns wapigwangi sana. Ama last born ama si kama vile first born alikuwa anapigwa juu walikuwa wamuelewi.
Ama yes anapigwa but sika vile first born alipigwa. Mimi nakuget.
Akipiga hizo nduru wakoza unalia nini umeshiba? Si umekula saa hii, wanafikiria shida ni njaa.
Una ujamaa.
What the fuck? Cheki hashtag saa hii viva firstborn.
Cheki, ungetulia tu lakini ona, cheki.
Hakuna. Hakuna. Usiniguze kwa si firstborn.
Una shout sasa.
Na shout. Jua ni second born.
Wacha shout.
What the fuck?
So mimi namguza.
Hey.
Hivyo kweli.
Unataka kuguzaje? Mimi sikujua unataka kuguzwaje.
Vizuri baby.
Fuck off.
Lakini firstborns tunafaa tupiganie rights zetu. Kumbe wanatupiga bure.
Ndio maana mara mingi ukicheki first time parents, grandparents ndo wanakaa mingi kutry ku give advice. But sasa hivi venye analia hivi ni joto, unafaa umtoe sweater.
Mtu anza lia juu ya joto. Si afanye tu hivi.
Oh, analia hivi juu katumbo kana anaumwa na tumbo.
Atafanyaje?
Acha nisikie Dan.
Anaweza kuwa analia hivi juu tumbo inamuuma. Ama kwa uncomfortable, umemvalisha tu vitu mingi, haelewi hizo vitu. So yeye kulia kwake amekuambia manze siko fiti.
Hii time unajua ushamnyonyesha unashangaa huyu jamaa analia nini?
Ni mbaya, si
Si umeshiba?
Si umekula?
umekula, motherfucker, what's wrong?
Ni nini? Si utulie.
Nini? Hiyo ni umbwa.
Hiyo ni ile mbwa huko kwenyu. Huyu jamaa. Huyu jamaa alienda huko kwao ati budake ako na peta ati dogi. Lesi umbwa.
Ni umbwa. Huyu jamaa ni hater. Jamaa tu ni hater.
Kale kitu leza kachora. Kako Monty. Kale ka kitu.
Ni kapapi, kameadoptiwa ni kapapi. Huyu jamaa ni hater tu. Jamaa ni hater.
Monty kale ka kitu. Akiwe hakana afya hata. Ndio maana jamaa akisikia sauti anasema ni umbwa. Juu ile ya kwao anajua ni hivyo ndo umbwa ulia, una get. Umbwa inalia kama mtoto, hiyo ni umbwa iko na afya kweli?
Hapana. Hii hata ni umbwa tu, si pet, ni umbwa. Ai.
Lakini ucheki venye Daudi ako na vibe.
Sikucheki.
Daudi is a gem. Ako na vibe, alikuwa amenichukua mbaya.
Monty ulicheki?
Vibe nani nilicheki. Vibe ya Daudi mimi no.
Wewe uliona kama fan social media ndo.
Kama fana.
Sisi wenye tulikuwa ground ungeacha tukwambie.
But sinishai kwa ground na Daudi.
By the way,
Si utulie hata Monty aongee.
Nishai kwa ground na Daudi.
sawa Monty. By the way tulienda Kapenguria, tukaona place wale Kapenguria 6 walifungwa.
Daudi ni boy wangu. Okay.
Wacha kwanza nitafute Kapenguria 6. Unajua mmoja? Useme Jomo Kenyatta.
Sasa sio ni mmoja.
Asi ni ile question fulani unaletanga name 4 nini nini apart from Jomo Kenyatta.
Sasa nikianza na Jomo Kenyatta wanasema ati hiyo hapana.
Si kwa swali washakupea Jomo Kenyatta.
Sasa taja wengine.
Apart from Jomo Kenyatta, who was among the Kapenguria 6?
Kapenguria 6.
But hatuko serious.
Kijana wa Mwalo.
Ai kweli.
Mama.
Ai baba.
Kijana wa nani? Kijana wa nani Monty?
Wa.
Watu wanasoma unaiba timba.
Wa.
Unaona sasa? Ungesomea timba.
Si kwa shule.
Fred Kubai. Kungu Karumba. Karumba kumbuka, si rege ama nini?
Ni Karumba.
Karumba. Paul Ngei. Achieng Oneko.
Huwezi ninge.
Alafu Bildad Kaggia na mzee mwenyewe Jomo Kenyatta.
Kagia.
We are chieng.
Manze nilicheki kwa hiyo keja ya Bildad Kaggia manze siku hizi Wochi anaishi ndani.
Ni cell, si keja.
Kwa hiyo sel ya Kagia siku hizi Wochi anaishi kwa hiyo sel ya Kagia. Ndio nikaona venye hatukwangi serious na kupreserve history yetu.
Kama Africans hiyo sasa tunakuwa tumefail lakini
Na inaitwa ati museum ya Kapenguria 6.
Ati mpaka unaambiwa eti siku hizi hii Wochi analanga ndani.
Mpaka anasema
wochi mwenyewe.
sasa huyu
Okay. Sawa basi. Wewe ulikuwa Kapenguria, sawa, niambie.
nani alienda nani alienda Kapenguria? Inaitwanga Kape. Nani alienda Kape?
Cape ndo ulienda.
Sasa tumefika, unajua kuna mse mwenye ana huyo guide anawatembeza akiwaambia hii ni seli ya Jomo Kenyatta, ndio ile bucket yake alikuwa anasusu pale, ana denki kwa kabucket. But hizo bucket hazikuwa moja tu ndio ilikuwa ya sijui ilikuwa ya nani bucket yake bado
So
Ya Uhuru,
ilikuwa.
hizi zingine zilienda wapi?
ya Kenyatta.
But hiyo kitambo, hiyo bucket si ya kitambo. Hiyo bucket inakaa 2020 wame replace tu.
Okay.
Sasa huyu jamaa si anatembeza kwa hizi cell. Pam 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 pam, kufika kwa 5 kuna ka space, alafu the sixth cell iko kando kidogo.
Akatuambia hiyo ni ya nani? Achieng' Oneko. Sasa niulize, mbona ya Achieng' Oneko iko kando na zingine?
Mbona ya Achieng' Oneko iko kando na zingine?
Alisema yeye alijiseclude yeye. Awa, alisema kwanza.
Eh?
So usikie. Ndio ujue huyu jamaa ni mjinga. By the way, ukiona museum ama place yenye wasee wanakuja kulearn history, usiweke msee mwenye pia ajui hiyo history. Juu unaharibu history yetu. Una get?
So watu wanaenda home wakidhani sisi tunakuwaga wajinga.
Analia alilia ati hao wengine watano ni Wasapere, au walikuwa washa take oath ya kutosema ukweli ama kustick their word or whatever. But Achieng' Oneko alikuwa amekubali atafungu.
Ati alijitetea.
Alijitetea.
Yeah, sawa, akaekwa kando, alikuwa anatreatiwa different.
Sasa ati akawekwa kando. Ati jueni Mjaluo. Unasikia vitu huyu jamaa anatuambia na tunamfuata akituambia huyu ni mtu mkubwa ameona.
Usa ndo tour guide wenyu sasa.
Bwana.
After hiyo unadhani kuna kitu kingine utaniambia nikuamini kweli mzee?
Bwana. Surely hii ni history ya country yetu, tumepatia mtu mwenye hata mwenyewe ajui history. Anatudanganya tukiona. Lakini unajua huwezi bonga. Ukibonga na
Sitaki kubonga. Sidai kwenye nyama choma.
tumeingia place sasa ati sijui walikuwa wanaweka hizo weapons zao. Oh, weapon zao.
Hizo weapon
Kumbe tena sasa ni ofisi. Weapon ziko pale, alafu hapa kuna kadesk, kuna jamaa huko hapo ofisi, ukikuja una consultation desk. So washaharibu hadi hiyo kitu yote. So si museum tena sasa, wamegeuza maofisi zao. Ilikuwa sad but sasa hakuna kitu ningedo.
Mbona watu preserve history yetu lakini?
Hatu preserve history yetu at all.
Alafu mzungu atatoka penye ametoka huko akuje aifanye vizuri kwa documentary tena.
Tena tuiwatch.
Alafu hiyo yake sasa tena ndo tunatumia ku benchmark sasa. Hii ndo standard tena.
standard.
Si ndio ile day tukienda Busia. Ukienda Busia ukifika place inaitwa Bumalo, ukiturn left unaenda place inaitwa Port. Unajua Port? Port Victoria. Ushaisikia place ka hiyo?
Port Victoria nishasikia.
Sasa tulikuwa tunabonga tuko zile za hii place, hii maji ama hii nini imekuanga hapa. Lakini juu mzungu alikam, alafu sasa anafika hapo wa kwanza, anainame tu jina yake Victoria.
Na ni yetu.
Imekuanga hapo. Victoria Falls.
Tuko Kisumu, ati Lake Victoria ni mse fulani ati ulidiscover maji yetu.
Falls imekuanga tu hapo.
Sisi tunakuanga na hii maji daily.
Maji imekuanga tu hapo. But si ni mafala mpaka huyu mlami anakam, anainame tu, hii ni Monty Falls. Juu Monty ati ndiye amefika hapo, akairecord nini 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 nini.
Hey.
Mimi nanikasirisha.
Mama kila ndini yangu.
Yeah.
Nitakwambia tu kweli, sasa nitafanyaje?
As in tuko chini hiyo design mpaka fala anatoka mahali tunakuja tunaita barabara jina yake na ni kwetu.
You say Victoria Falls as in ni hivyo tu juu.
Juu Victoria alika.
Juu Victoria alifika hapo akaona, na hizi falls.
Na sisi tunaishi hapo. Si ati alitengeneza hiyo maji.
Kwanza niko sure aliuliza jirani waswanishi around.
Hata akuiname after watu walipata huko.
Hii inaitwaje? Aliambia, tujui.
Ah, hii ni base yetu tu ya maji. Victoria Falls.
Victoria Falls. Sasa kama mjui. Victoria Falls.
Na hadi leo ni hivyo tu Victoria Falls.
Port Victoria ni hivyo hadi leo. Port, twanga port. Hivyo tu, hakuna kitu tutafanya.
Tuko colonized mentally.
Si ni mafala. Ni venye tuitikiangi tu, si ni mafala, lazima tupangwe.
Kusema hivyo ni deep.
Lakini angalia tu, lazima tupangwe daily.
Sasa yes,
Hadi leaders wetu tu wenyewe.
Lazima tupangwe.
ulishasikia ati wanataka kuleta patients wa Ebola kukake, lakini
Takuwaga chini. Alafu kitu inatu drive eti ni hiyo do tunapewa sisi. So tunaweka life za our citizens at risk kwa sababu kuna do inaingia.
jonda katudo, jonda kakukula, si ndio? Na unaitikia. Ndio unafanya nguu.
Kuna ule leader anaitwa Sankara ama anaitwa nani? Alikuwa anasema venye si Kenya, alikuwa anasema venye African leaders wanakuwaga ready na hiyo aspect ya wine for few ama water for all. But hao hii conversation huitia, hii huishia, sema nini?
Pole pole tu, pole pole tu.
Hii conversation huishia kwa wine for few. Afikaga hapo for water for all. So akishasikia ati kutakuwa sijui na nini nini, anajua of course hapa ye na mbogi yake ndo ako on. So atatake your wine for few. But heri nyinyi mbaki mkistruggle sijui na nini huko. But hiyo ni shida yenu. Hiyo yeye muhusu. Hiyo ni sad.
Na ina go back to the fact yenye hadi kwa shule zetu venye wasee wana program ya shule inakuwaga strategic kucreate wasee wa 9 to 5. Venye wameweka preps, venye wameweka time, venye wanakuweka hapo na marks zako wajue nani yako top class.
Hivyo mpaka uni ndio tutoa wase tunaweza weka kwa ofisi wafanye shughuli. Wase wengine yenye wewe masomo haichukui, uko na creativity, hizo ni by the way. Ndio maana per week unaweza pata PE mko nayo mbili peke yake, lakini mnaweza kuwa na double chem, mnaweza kuwa na triple sijui nini,
Na bado muda wa math atachukua lesson ya PE.
atachukua PE.
Lakini ukitaka kujua si ni mafala, hivyo ndio tu tunasema. Hiyo period nilikuwa Busia. Kwa nimekaa place fulani. Hiyo tu place ya pork nilikuwa nakushow ile time. So kulikuwa na wasee fulani kama 4 5 of them walikuwa wamegather pia wanangoja. Unajua ni ile yenye unaorder alafu wanakata hapo nyama ndo wanapeleka kuchoma.
Choma.
So kuna hiyo period mnangoja. So walikuwa hapo wana discuss kuhusu mse fulani mwenye anavai kwa MCA area yao yenye penye wanakaa. But unajua shida zao zenye mbona hawataki huyo jamaa?
Sijui.
Ati hajawahi kuja kuongea kwa matanga.
Niko zile za what's wrong?
Sasa tunavotia MCA juu msee anakuanga hapa kuongea kwa matanga ni nini? Hiyo ndo kitu tuna focus on badala ya kuangalia kazi ya MCA. Baki imebidi kuna boy wangu fulani anataka kwa MCA huko kwetu. Inabidingi like monthly aende ocha ndio kaa kuna hizo function atokee. Juu hivyo ndo ase wako. Unajua hao ndio votes. Ase ni mafale hiyo design yenyewe lazima ukwangu unatokea huko mabari hiyo nini nini. Kwa bari unaongea mawili matatu, unaachia chief ka 5K 10 una get.
Chief anaachia wengine so.
Wasee wamekuwa mafale hiyo design mpaka huwezi vai vitu kaa hizo ati kama uongeangi kwa hizo functions sijui nini.
So
Unaweza kuwa watu ulisupport but kutokea.
Monty sasa huyu jamaa kuna kitu ya kuambia. Kulikuwa na jamaa mwingine pia alikuwa hapo. So alituona Busia. So automatically yeye anafikiria si ni Walunje
Yeah.
Yeah, I think alikuangalia wa kwanza.
Ule ama mimi.
na Kamlunje.
Unakamlunja alafu fan wa Arsenal.
So unaona hiyo ndio shida iko Kenya.
Eh?
Hiyo ndio shida iko Kenya. Unaona unani profile, ungejua kwanza mimi ni nani. Sawa. So shida yangu kwa hii story ilikuwa the fact that yenyewe jamaa aliassume sisi ni Walunje hiyo time, mpaka kwa zile za sijaijuanga nyinyi ni wa huku Busia.
Okay.
Endeni huko Nairobi mrepresent, wanadharau wingi sana Waluya.
Nisamee.
Una get?
Oh, jamaa analia ati wanadhara wengi wa Luya na nani?
As in, niko zile za number one, nani anadharau Waluya?
Nani?
So kwa mentally wewe unakuaga zile za Waluya wanadharauliwa. So kila room una step in unataka kuonyesha wasee venye Waluya wako on nini nini. Si about hata development, si about hata mindset. Wewe una feel tu Waluya wanakuaga tu wamekwa chini daily.
Niko tu na njia ya kuwagas, ndawagas tu na hawa si unaona maendeleo amepeleka wapi?
Na hii unajua 2026 bado mtu ako tribal. Ana feel atendo wakilisha Waluya as in wewe kama mtu alikudharau, alikudharau wewe, hakudharau Waluya.
Atienda Nairobi mtu represent. Niko zile za ni wewe individually ulikuwa.
We tulia, wewe sema watu wananidharau. Alafu sasa nikwambie hiza bro, hata mimi nimekudharau. Unaona?
Kama unafikiria hivyo lakini sina kudharau.
Hata mnafaa kudharau, chill. Chill, chill, chill.
Acha kunisumbua.
Lakini walikuwa wengi wakakula pork kidogo. Okay, hiyo si important but just to say.
Just to mention.
Ugali ilikuwa kubwa lakini.
Ugali iko sangi.
Ugali ilikuwa on. Arega ilikuwa imechukua pale inaua.
But tufai kwa watu watano na sijui watu watano na kilo moja. Surely.
Nusa nusa tu po kutoke.
Hey, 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 si tungekula mboga ba.
Ungekubali kunusanusa utoke.
Lakini
Singekubali.
Alafu
Singekubali.
tumenormalize siku hizi suffering, alafu tunaiita inconvenience as Kenyans juu ya mindset yetu mali tumeweka. Juu kuna vitu zingine za kipuzi tumeallow zenye zina kucost wewe time yako, do yako, lakini ni normal juu eti mimi ni Mkenya. Juu ndo tumekubali au mafala wenye wako huko juu wa pass across sisi. Juu niko zile za kwanza number one, kama mheshimiwa anataka kupita eti tuseme kama Moi Avenue, wanafunga Moi Avenue. Sisi wengine wenye tuseme uko na delivery, hata uko na food napeleka, lakini tumestopiwa.
Hiyo kitu uniboy, yani tukiweza pata tu chance tusimame bana ampiti.
Ni hivyo, ni hivyo.
Sijui mnatusimamisha mkienda sijui hakuna pe mnaenda.
Sasa siku hizi ni kawaida, ni part of life. Ukisimamishwa either Thika Road, usimamishwa wapi, mheshimiwa apite, ni normal. Hakuna mtu anaweza zuia.
Mimi naenda kufanya kitu ya maana nasimama juu yako mheshimiwa, mwenye nimeandika kazi wewe mheshimiwa.
So fala anaweza pita juu tumenormalize hiyo upuzi wenyewe wanaweza dua wakitaka. As Kenyans tunafaa kuchange mindset yetu. Hao wapuzi manze tunawalipa daily, monthly wanapata do yetu, tunatoa taxes daily tunaumia, lakini wanapika matako.
hiyo umeitoa deep hadi sauti ilikuwa inapotea.
Inaniuma bwana. Inaniuma. Juu daily mimi naamka naeka bidii. Mimi nataka life yangu ikuwe better, lakini taxes zinanitoa suruali.
Ah, fuck.
Ni mbaya.
Hebu toa.
Taxes zinafaa.
Inatuangaza.
Na unatoa tu.
Ni taxes.
So unatoa tu.
Ni mbaya.
Katalia, katalia suruali yako.
Hiyo kukatalia, mimi naweza katalia. Nikishakatalia wewe na Monty hamjakatalia. So tena tunapigwa tear gas.
Ah, mimi sijasema zinanitoa.
Ah, hii ni example.
Monty akatalia, si ndio?
So tear gas itatuua.
Sasa Monty naweza
Dan ashakatalia suruali yake, wewe unashukisha kwa nini Monty?
mimi nimekatalia. Wewe ndio yako naona.
Hakuna, ona.
Atukiangalia suruali sahi simama. Unaona huwezi simama.
Tuone ya nani jakataliwa?
Ah, huwezi simama. Yako ndio haijakataliwa.
Suruali yangu ni vile tu ni kubwa.
So unaona ijaka
Hii si taxi sio na matako. Hapa itapiga bwana.
Ubwa.
Hizo vitu ndogo ndogo ndo zinatuweka chini.
Hiyo ni gani hiyo?
Juu mimi sijaielewa ile upuzi yenyewe. Ati kama unaenda kutafuta nyumba, tuseme unataka kutafuta nyumba mahali kama Kilimani, si ndio?
Twende Kilimani.
Kuna agency
Twende wote.
yenyewe unafaa eti ulipe pesa ya kutafutiwa nyumba. Hii pesa si eti itatolewa kwa bili yako ya keja, eti kwa rent yako, eti watatoa kwa rent yako. Sasa eti waseme leo rent yako hiyo pesa tulituma huo jamaa kuja kuonyesha nyumba tunatoa kwa hii. But ni normal tu, tena utaenda ukose kupenda hiyo keja lakini do yako imeenda.
But kwa jamaa si yako kazi.
Sasa point down ni hiyo kitu ya kuna vitu zingine usitani zikuwe kazi.
Mimi acha niwaambie kitu.
Kuna vitu zingine ni act of kindness.
Tulia.
Juu for example Trevor, na reverse gari yangu hapa West.
Maliza.
Nataka kutoka nirudi highway, si ndio? Alafu time na reverse hapo hivyo nikiangalia angalia kamera unatokea unaniambia, "Hey!
Leta, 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 kata, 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 kata,
Kidogo kidogo kuna msee anakuja, kuna msee anakuja."
Nyonga kwako.
kata, kata yote.
Na ngoja msee akuja napita nyonga kwako na nyonga kwako, kwangu na nyonga kwangu nini. Alafu natoka. Tena kumbe yeye unanilipisha hii time yote.
Ati sasa hiyo so
Hiyo so na tena uko na best yako hapo Regan tena ako hapo njaa cheki fanya ikuwe 200 tugawane.
Malizeni niwaambie.
Mimi nilikuita ufanye shughuli.
Sasa nivae miwani.
Nilikuita ufanye shughuli kabla uvae miwani, sikukuita, si ndio?
Au kuniita correct.
tangu ninunue
Ungeacha ni reverse gari yangu pole pole nitoke niende.
hii gari kwanza,
Kama unataka kuniangalilia nyuma nikitoa gari, hiyo inafaa ikuwe act of kindness.
we are Kenyans.
Hiyo ni ile tu ya huyu jamaa ata struggle na mimi niko hapa tu.
Nisaidie.
So weka left, weka right, nyonga kwako, ngoja huyu apite.
Na by the way, hata kama ungekuwa bado ningereverse hii gari.
Ishia, uko on, niko on.
Juu tangu ninunue hii gari si wewe ndio umekuwa msee unaniambianga venye nita reverse.
Songe ujinga na tauli yangu kwa kichwa.
Usini point.
Nianze na gani?
Umejam. Mimi sijui nitakuanza na gani.
Si sijajam. Nataka kwanza ya kwanza ilikuwa nyumba. Unalipa msee akaenda kutafutia keja, but hii do yote haitawekwa kwa rent yako ama whatever ama whatever, si ndio? Ndio shida iko hapa.
Shida ni si anaenda kunitafutia keja, anaenda kunionyesha keja, anajua mahali keja iko.
Correct. Anajua mali keja iko.
Ja, iko.
Wewe ulikuwa unajua?
Sio anajua.
Siko najua.
Ungejipea time yako ya kwenda. Wewe kwanza uko busy, si ndio? Huwezi pata hiyo time ya kwenda kutafuta nyumba, si ndio? True or false?
True, true.
So kuna msee mwenye already anajua penye keja iko, si ndio?
Anajua penye keja iko.
Amesave time yako ya wewe kwenda kutafuta ni nini mbaya ukimlipa?
Ja.
Alafu kuna hii point nyingine anaweza kosa kupenda keja.
Kidogo. Si okay, maliza basi alafu ndaingia.
Kuna part yenyewe ni sawa, nimelipa 2K. But hizi keja zote umenishow hakuna yenye mimi na like. So nimekulipa for free. Hakuna kitu umenisaidia juu sijapenda keja umenishow.
Naweza endelea sasa. Naweza endelea.
Endelea.
Jamaa anakaza tu. Time zote za umeenda kutafuta keja, wewe like zote.
Azi.
Lakini hizo time zote ukienda kutafuta keja, si una wasting hiyo time yako kwenda kutafuta. Si ni kweli? Mpaka hiyo siku utapata yenye una like. So huyu jamaa anafanya hiyo part yako ya kwenda kutembea tembea kuangalia keja.
Sasa hii inanisaidiaje Trevor?
Si wache nimalize, utajua vile nakusaidia. Wewe una save time yako. Time yenyewe jamaa, hiyo time yenyewe unaenda kutafuta keja, kuna kitu unaachanga yenye unafaa kuwa unafanya. Lakini sasa hii utafanya hiyo kitu, huyu msee akutafutie keja. But si ati ni guaranteed utaipenda.
Si guaranteed of course, si guaranteed.
But sasa unajua pia yeye unalipia hiyo time yake yeye kukutafutia nini?
Keja.
Juu either way ungeacha kile ulikuwa unafanya yenye ni important, ndio imani imefanya ukatuma msee akufanyie nini?
But hiyo shughuli.
Juu ndio uambie msee akutafutie keja, inamaanisha kuna kitu important unadu.
I think hapa shida ni hiyo packaging.
Number 2.
Juu wewe ukikuja kuniambia story yako kutafuta keja, unani approach na a friendly perspective. Mimi by the way, hii area hii najua penye makeja ziko.
Ukisha tafuta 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 tafuta, unaniambia ati, "Hey, by the way, unajua hii kazi yetu hii, mtu anawekaga hata 1500, mtu anaweka kama 1500."
Mimi yangu ni mimi
Juu
But ukiniambia unaweza nipea direction ya kwenda place, mi sijui nataka kunilipisha.
nadhani hiyo bei hiyo, mimi part yangu kwa hii story ni hiyo bei ya kutafutiwa keja si mimi nafaa kulipa, ni kwa hiyo keja naenda. Juu mimi nimepelekwa kama client, una get? So kama nikichagua hiyo nyumba yenye nimepata, tuseme kaa Kilimani nimepata hiyo 2 bedroom, the owner of the house, huo mwenye ni landlord wa hiyo keja, anafaa kulipa msee mwenye alikam kunionyesha hiyo keja yake. Juu nitaanza kulipa rent kwa hii keja. So kuna profit yenye huyu jamaa ana get juu ni nyumba yake, alipe huo msee mwenye amekam kunionyesha. Hiyo inafaa kuwa biashara si ya mimi na huo msee ananitafutia, ni ya huo msee ananitafutia na landlord.
Okay,
sasa naweza endelea. Nimenotice wewe ndio hujakaza.
unaweza endelea
Mimi nishaitafuta keja na both instances zenye kuna mwenye analipwa na mwenye keja na kuna mwenye mimi nali.
pa.
Time yenye nililipa huyu jamaa mwingine nilinotice mimi ndo nilikuwa fala. Kumbe kuna mwenye ana work under the roof ya landlord. Mwenye landlord anamwambia msee akitaka keja two bedroom ni kuna hii, alafu analipwa from the. So huyo jamaa vile alinitafutia hiyo keja, hakuniitisha do.
Okay.
Aliongea na huyo madam, alafu wakaelewana. Inamaanisha kazi yake yeye ukuwa agent wa hiyo building. Una get? So the moment hautapata huyo upate huyo mwingine, makosa ni ya nani?
Ni yako,
So acha complain.
sawa.
Number 2, una reverse gari, nikakuja nikakusaidia, si ndio?
Number 2.
Hey! Kwako, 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 kwako. Ukatoa vizuri, labda ilikuwa paki, ukatoa vizuri, nikakwambia, hebu hiyo 200 hapo nione. Ungegonga headlights za huyu jamaa ukireverse, atataka dongapi headlights? Unajua headlights zinakuja pair, ununui moja. So tu assume gari labda ni Demio, tu assume kaka 40 ama 30K, si ndio? Mimi nataka so mbili. Una save 30K, unipe so mbili, una complain nini?
Sa ndo hiyo
Nimekusave 30,000. Namba ingine kwanza kabla useme, si namba 3 ingine, wewe ulienda driving, si ndio?
uko na number 3, eh. Hii ni namba nini?
Ulienda driving.
Eh, nenda driving.
Na kuokoa.
Unaniokoa nini bwana?
Ungegonga hizi, si nimeona?
Kabla ninge kwa gari nimekuita, hey, kuna mtu, hey, kuna mtu hapa anaweza saidia kuangalia nyuma ya gari yangu nikireverse.
Kidogo shikilia, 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 shikilia. Bro, unajua ile kitu mzee anaona akiwa amekaa, kijana hawezi ona akiwa kwa steering.
Nimesema hivyo jamani. Bwana mzee, we ni mzee mjinga bwana, mzee mpumbavu.
Lakini for hiyo ya kureverse, ukiweza kuja kwa window niambie nikikusaidia kureverse itakucost. So najua kwanza, najua ni transaction.
Hautakubali.
Sasa hata ndo maana
Unajua kwa nini hautakubali? Unajua kwa nini
Najua ni transaction.
na ndo maana
hautakubali? Unajua kwa nini?
Usingoje after nime reverse ndio unakuja kwa window yangu kuitisha do.
Unajua
Sikuelewi.
hakuna.
kwa nini hautakubali? Mimi tulia, acha tu niseme.
We nambaro ni mchafu.
Acha niseme. Mimi nishaikuwa co driver, si ndio? Nimekaa hiyo side nyingine. Hakuna dere utaka correctiwa. Wallahi. Wewe Dani kweriga ni kwena. Kila mtu ana feeling yako right. Hata kama ni ile uko wrong, utakaza. So hata nikuja kuuliza utakataa, alafu utafanya upuzi zako ugonge. Hakuna mse uta correct. Kila mtu ana feeling yeye ni master.
So sahi nimegonga. Before come nimegonga.
Nimekuokoa.
Nimegonga.
Bwana.
Ulikuwa unakuja kugonga.
Nimegonga.
Unajua mimi naiona.
Na hii
Nilikuwa nakuja kugonga sawa, nimegonga.
Juu nimekushikilia.
hakuna.
Nimegonga ama sijagonga?
Ungegonga, ningenyamaza ungegonga.
Hii gari nimekaa nayo miaka ngapi haijaigonga
Uja. But unge
Sija. Sio matako yako.
ni singali ungali.
Ndo point ya Dani ya kuna vitu zingine ni ziko tu kindness tu cheki. KCA iko wapi? Unaenda hivi, unapiga hivi, unapata KCA.
Hakuna kitu kama kindness.
As in kuna vitu zingine hatuwezi tusiziweke, tusicapitalize zikuwe ati tunalipisha.
Hiyo naye ni kindness. Hiyo direct.
Kuna vitu zingine kama una feel nikireverse gari ndagonga ile gari, kama una feel unaweza niangalilia, then niangalilie tu gari ni reverse nitoke, si ndio?
Asanti.
Juu before hiyo nikushukuru na
Na sunishukuru hata na 200.
Si nimesema na mdomo asanti, kwani asanti si shukrani?
200 aje, naweza kushukuru na mdomo. Na mdomo si shukurani jamani.
Kwa
Kwanza ya mdomo iko na blessings.
deni ya matumbo pale. Hata 200 surely.
Matumbo na maragwe.
Wacha zingine tu tukue tu na ni mimi na make country yangu ama hiyo place yenye naishi a better place.
Nisukumia tu 100.
Juu kuna inconveniences zingine.
Tutagawana.
Yeah? Hebu ona kidogo kidogo.
Umesikia nini? Umesikia nini?
Alikuwa anasema tuliachane, achane.
Umesikia nini? Umesikia nini? Umesikia nini?
Wewe umesema
Kuna inconveniences zingine zenye tumenormalize zenye ni umatako, lakini juu mimi nakwanga zile 4 umesema fare ya mat ni 80 bob.
petrol yangu.
Fare ya mat ni 80 bob, si ndio?
Eh.
Napanda mat alafu unatoa mbao mahali hapo nyuma chini ya kiti unaniekea, alafu unataka tufinye na hapo na nimelipa 80.
Gari jaja, hapo kuna nafasi.
Kweli.
Hapo nyuma unakaanga sita.
Msee mwenye aliweka viti 14 kwa mat si mwenda wazimu.
Na hata mimi nakwambia usonge, mimi pia si mwendo wazimu.
Mbona tunaongeza sambaza?
Hapo tutaamua mwendo wazimu ni nani?
Ni ile video fulani ya ule Mokorino ati acha kichwa ingie tu, kichwa pekee, acha kichwa ndani pekee. Mwili ni sawa, kichwa acha ingie.
Kichwa aje?
Si kwa mat ati body yake ibaki nje ya mat, but kichwa ingie tu ndani pekee yake, atakuwa sawa. Acha niingize kichwa pekee.
Alikuwa mkorina anaambiwa, ah, ni hiyo kilemba, acha. Ikienda na upepo hiyo kitu unajua ni sin.
Juu tumenormalize sambaza mpaka ukipanda mat ukipewa sambaza huwezi zua na unalipa the same fare na msee amekalia kiti.
Ni kuna tu vitu
Nini?
tuache tu juu ni kama ve nilikwambia, ni kama same situation nilikwambia.
Nini? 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 Ngoja, nini?
Monty ongea.
Nini baba? Nini?
So
Hata Monty.
Nini?
Trevor, wewe ungekuwa umepata ule mtoto nilikuwa naambia huyu jamaa, nilipata mtoto anaenda kucross, nikamshikilia mkono nikamvukisha hiyo side nikampeleka kwa mama yake.
Ujamaa, conman.
So ingekuwa wewe ungeambia mama yake akupee so.
Hapana.
So
Nimekurukisha mtoto.
Huyu ni mtoto. Huyu ni mtoto.
ndo maana in the same concept kuna vitu zingine ni act of kindness tu.
Sambaza si ya mtoto. Correct Monty. Unaona umesema kuna vitu?
Zingine ni act of kindness tu.
Sasa unaona kama ya mtoto, hiyo ni act of
Kindness.
ya kuja nyonga kwako, shikilia hiyo hakuna. Nipe mia yangu.
Hiyo ni act of kindness.
Nipe mia yangu.
Kuna ai.
Nipe mia yangu ama niseme umenigonga.
Bwana, mmepata gari yangu atimisha mafuta, nimesimama.
Tunakusukumia.
Nasukuma.
Hey, Monty hiyo na hiyo na
Lakini
Trevor.
hapana Monty.
okay.
Trevor, mimi nilikuwa nisha ona
Hapana, hapana, hapana.
Ngoja.
Trevor.
Hapana. Heri iishe basi.
Trevor.
Heri podcast iishe niende.
T.
Ngoja.
Nimeweka hazard pale, nimeacha hazard kwa gari.
Hakuna. Hakuna.
Kwanza
Nimechukua chupa yangu ya hiyo ya chuma, nimeenda petrol station jamani.
Hakuna. Hakuna.
Nimeambia mtu anisukumie.
Hakuna.
lakini Monty,
Wewe umeniambia tu kuna petrol station pale.
Hakuna.
Hakuna, iko.
cheki before tuendelee na wase wa kusukuma gari mnakuanga wapi kwanza?
Iko.
Tunangoja gari yako iharibike.
As in, gari imesimama sahi sahi, kuna wase sita wako ready kunisaidia kusukuma sahi.
Kwanza tumeona hii gari yako hii itazima hii. Tushaitana.
Mmetoka wapi nyinyi?
Ai.
Wezi hawa.
Hiyo nayo tutolee tu.
Wezi hawa.
We Trevor ni matako tu.
Hakuna. Hiyo ingine kumbe nakuelewa. Hii hapana Monty.
Bana T, nimekuita unisukumie gari.
Monty.
Tuanzie hapo, tuanzie hapo. Tunaisolve pole pole.
Sawa.
Nimekuita unisukumie gari.
Hujaniita.
Sijakuita, si ndio? Number 1, rules za barabara for safety. Nimetoa hazard kwa gari nikapiga hizo whatever meters hizo, nikaweka. Mtu anakuja aone hapa mbele, usiendelee kwenda kwa hii lane. Piga the next lane uendelee kupiga mambo yako. Si niko right mpaka hapo. Nimeasha hazard ya gari yenyewe na kila mtu pip pip, endeni sides. Ukweli urongo?
Umekata matawi,
Ukweli. Nimeweka matawi hizo, hey, ona hapa mkicheza kutakuwa na mfu, msikaribie.
Songa, songa, songa.
Nikachukua hiyo jerikani yangu hiyo jerikani bidhaa inakuwa rare, nimenotice hivyo, hiyo jerikani hiyo ya chuma hiyo. Juu unajua kwa
Inakuwa wase kama wewe wenye unajua gari zao zitazima.
Ndio kuwe nayo kwa gari, lakini ukwangu umejipanga na mafuta.
Ndio uko nayo upendi kuweka mafuta. Ndio maana mimi na complain juu unatokaje na gari home unajua haina ngata. Wewe unajiona nani? Unafikiria utaishikilia kaa Superman upande nayo, si ndio?
na mimi najua gari yangu.
Ndio maana imezima, huijui.
Sinaijua sana, nimechukua niko na jerrycan.
Sasa no wonder hasa kuja kusukuma wakanje juu NTSA wakikupata hapa. Hiyo ni fine. True or false?
Kenha.
True.
Wote hadi Kenya. True or false? Sasa mimi nakuokoa kutupatia 2K tugawane watu 6 than kupatia wase 50K.
Tuke mfanya nini?
Tunakusukumia gari. Alafu imekwama kwa mlima pale Roasters.
Bwana. Tuke watu sita.
Bro, unajua hiyo tuko watu 6.
Hebu nifanye nini hesabu kwanza hapo? Hakuna kitu tuke watu sita. Watu sita, hizi ni 600 jamani, mtoke hapa.
Trevor.
Ha?
Ah bwana.
Unajua ile kitu fulani yenyewe tukiwa base fulani yenyewe tunafaa kufanya hesabu.
We mia, we mia, we mia, we mia, shida iko wapi?
Alafu uone mimi nimesonga kando eti najifanya eti wewe jua mimi sikupea.
Najua tu usaidi.
Mimi siko na ndio hata mimi hiyo math, number 1 math, hiyo nilisha make peace nayo mimi hiyo.
Wewe fanya hesabu tu, mimi sina. Siko. Kukiwa na kitu yote.
Ati 16 times 20 ni alafu na
Unaona
Naangalia tu.
bwana, usipopata hatutapata.
Monty
Hii hatuna hii.
Ati tumekunywa chupa ngapi?
Hatuna.
Plus shisha plus maji.
Na ya pili mambo ati yo najifanya ati mimi ni heavyweight hapa ati kwa kamnyweso. Bwana, hiyo kitu nilisha notice mimi imenishinda. Nataka but mi kuna venye siwezi pigana nayo, strength yake inanishinda mimi.
Pombe imekushinda.
Ona, si hivyo vile unasema.
ikikushinda wacha.
Sina hiyo angle.
Na angle gani ya kushindwa?
Na angle ya mabingwa. Unajua kuna ile meza huko, meza ya mabingwa ile ati
Unasikia mtu wa Chelsea akiongea.
As in ame lose but bado anajiita world champion.
Yeah.
Unasikia? Unasikia?
Lakini world champion ukweli urongo.
Ati nimeshindwa but Ndo nasema hiyo kitu sema unasema.
Ameweka badge hapa.
Hausemi kitu same nasema.
As in ameshindwa but bado analia meza ya mabingwa. But ameshindwa. Sijui kama unanielewa. Umeshindwa but kwa meza ya mabingwa. Sawa, endelea eh.
Umechachisha.
Ah, mimi na explain Dana nipate vizuri.
Unakoga insider lakini
Ah, kweli. Wanaitwanga hivyo siku hizi.
ona vile unaongea.
Nisaidie, nisaidie.
Acha kuongea ujinga hapa, ndakupiga inside ya
Nimesema pole pole lakini nasikia.
Like, sawa. Hata hiyo side ingine ya kupiga ka kitu nimenotice kuna nafaa nikubali mapema. Tukipiga 1 2 3 4 5 6 mniache kidogo nipumue niwaambie kanataka 7 8 you know.
4 5 6 7 8 9. Hey, jamani mlevi.
Nilijua jamani mlevi siku yenyewe tulikuwa naye usiku. Amepiga vitu, tumepiga na yeye na yeye na yeye. Mimi nimesimama tisti.
Umesimama aje? TST.
Tisti.
Okay.
Huyu jamaa ameniweka 1v1, ananiambia venye tunafaa kupanga nini podcast nini maisha nini, unajipanga aje?
Hadi maisha.
Hiyo ndo time done.
Kesho yenyewe, kesho sasa namuuliza ile plan ya jana hadi ya biz, akumbuki kitu, hata akumbuke eti tulikuwa tunaongea.
Akumbuki.
Niko zile za usiniwestie time juu umelewa bwana.
Sasa ukiongea ulikuwa unafikiria?
Siku WST.
Unani? Buru.
Nilijua mmoja wenu.
Si alitaka kusema.
Ah, mjinga ndo angeingia.
Ah, zi. Wewe
Nimemtangulia tu
Ni mjinga
ndio ulikuwa
ba.
angeingia.
unataka kusema.
Hakuna
Mpumbavu ndo ule.
Alikuwa anataka kuexplainia ku waste time.
Mpumbavu tunamuona.
Hey. Hey. Hey.
umelewa tena.
Aje.
I hope kesho utakumbuka.
Maji jamani, maji nalewesha.
Ah, ni maji. Hebu
Leta basi.
Nakata maji.
nisaidie maji.
Leta basi.
Natamani kunywa maji, dispenser iko mbali.
Nisaidie maji yako.
Sawa, acha nikusetie.
Aje, si uko na maji nanyo.
Wewe huwezi nyongwa, Trevor.
As in?
Au bwana. Ushaona Trevor amenyongwa?
Mimi sijaiona Trevor amenyonga.
Ushaiona?
Yes.
Ushai?
Na si alikuwa anajibu lakini
Unataka kujibu?
Au hiyo jibu it makes sense.
Okay, sawa.
Aje huwezi.
Mimi kuna mabeshte zangu wengine na envingi life yao juu kuna vitu sijaiona zikiwahapenia. Mtu ana allergy. Usimcount hapo.
Monty
Regan ananga hiccups na ananga heartburn.
Nini? Uko nipata na
hajai faint.
Ajai faint. As in niko zile za hey.
hata unatetea hiyo nyama kuku mimi si.
Usinieke kuku, usinieke kuku.
Hakuna. Hii off-road. Ikishika jeep, ikishika imeenda.
Hii ni fisi ama mtu bwana. Fisi ama mtu.
Hiyo kitu yako utafuta remote ya gari ndio hiyo hapo kando, acha ujinga.
Kametosha hapo, umemwonaje?
Si of course. Ni kadogo. Nilijua hiyo kitu unatafuta. Kanaweza lipuka kwa kiti toa.
Akaezi lakini akajalipuka miaka mingi.
Kata overheat. Huyu jamaa ananiasha hotspot jana ananiambia ati usitumie sana simu yangu overheat. Nikiasha hotspot na itahang.
Huwa kanawaka lakini unajua yangu bwana ile nikiasha hotspot inaasha green hapo, kwa hiyo bar green yote. Kuna
Kuna hizo. Si nataka tu kulearn.
oh, unataka tu kunitusi, hutaki kulana.
Si tulisema tu treasure history. Nataka tu kulearn history ya iPhone.
This is a home of hidden treasure.
History ya Kenya bwana.
Ya Kenya aje.
Ya Kenya hivyo bwana. Unataka kutreasure history bwana.
Sasa umejam nini?
Oh.
Tulia.
Hii simu yangu mnashinda mkisema sijui nini, but unajua simu yangu iko on.
Kama utaita hivyo ni sawa.
Simu yangu si mbaya hivyo.
Nikikucall itaingia. Juu mara mingi mtu akikucall una return call na simu ya msupa.
Na kwa gari nimetoa na sikuaga hivyo, tulia.
Ha? Nini?
So smoke mtu mwenye kuku wengi tena.
Ati?
Niulize swali like
Mtu anaweza jitolea kubuy simu.
Yes, hiyo si roho yako.
Ushaijitolea, ushaikuwa na feeling ka hiyo?
ya kujitolea.
Ya kubaya
Ati ya kuji ujamaa hizi.
Naweza, nimejitolea mara kadhaa.
Unaimagine uko na doa alafu unasikia msee mahali ana complain kwa simu yake unasema ah. Niliona vida fulani, kuna jamaa fulani ni creative. Ah, lakini Waluya watakuja niua siku moja.
So huyo jamaa si mcreative, ni Mluya.
Waluya wote ni creatives.
Ni Mluya, we tulia, niko na wewe. We waite hivyo, mimi najua ni Mluya.
walio ni
Okay, maliza yako alafu nianze yangu.
Nishaimaliza.
So yangu nasema huyu jamaa ni creative.
okay.
Sasa ni kama ako na manager. Sasa manager anataka sifa zote. Sasa time anashoot vida, manager ameshika kasimu fulani, sijui ilikuwa ka Tecno ama nini, lakini iko kwa box. Anasema hata huyu jamaa nilikutana na yeye hakuwa na simu ya kushoot video. Sasa ndio hii mtu amejitolea ametubaia simu. Asanti sana Franklin Odhiambo kwa kubaia huyu jamaa simu. Na ndo nawaambia kila siku kama wewe ni content creator kwa huko nje, reach out to me, mimi nda make sure una get. Kumbe agent anajiuza. Point hapa hata si ati hii simu ilibaiwa.
Sponsor niko na yeye. Wa kununua simu huyo ako.
Alichukua sifa yote ya simu, sasa hata creative aongei.
Creative usimepata simu?
Sasa huku wanatafuta creatives wengine wenye wana simu, mimi na
Bwana. Mi nishaipewa simu nikifanya kazi kampuni fulani. Nokia fulani hapo. Huyo boss huyo. Nikitoka hivi kama 5 minutes ananipigia, umetoka?
ai.
Si umeniona nimetoka jamani.
Anataka tu confirm kwa umetoka. Maybe unatembea tembea tu.
Umetoka. Alafu hiyo time nilikuwa nafanyaga ati mimi ni digital manager. Sasa nikiwa huko kwangu huko, si anajua hii sijaona simu. Sasa hii of course niko online. Hakuna kitu kingine hapa.
Of course unatereza.
Nateleza. Napiga nasikia uko on bado na ni saa 7 usiku. Haya niko na vitu hapa nakutumia ufanye fanye hapo. Unapewa tu shughuli tu. Lazima utakubali. Hiyo ni effect ya kusaidiwa tu. Unakubali hii side nyingine. Lazima watajisifu. Lazima watakupea kazi na lazima utakubali. Huwezi kataa.
So in short usikubali mtu akubaie simu.
Usikubali mtu akubali kitu yote.
Sasa hata socks pia utanianda nivae.
Nitakuanda.
Mbona una socks leo?
Hata sitakuanda tu, nitakuwa naambia watu bana.
Na nilikubuyia socks jana.
Mnaona, hebu angalia mguu Trevor. Amevaa socks za color
White.
Ni mimi nilibuy.
white.
Nike.
Unavaa ni white hivyo Nike. Unajua nilitoa wapi? Hujui hata bei yake. Hizo socks nimetoa mbali.
Hey.
Nimetoa mbali sana. Watu kupenda juu hakuna mapenzi.
Mtu anakuofa kitu juu anajua kuna kitu ana get pia from you.
Nilikuwa naambia Dan, nilikuwa naongea na mzazi fulani hapo. Unajua siku hizi naongea na wazazi nisikie nyinyi watu mko kwa uzazi. How is it taking you? Sasa huyu mzazi alikuwa ananiambia venye ati yeye alikuwa anaonaga ako na mwalimu anapenda mtoto wake sana. Yani bwana, yani unaona utroi wako ni the best student nini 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 nyofacheta that I ever had nini vitu mingi.
That I've ever had. Kama ule mwalimu wako alikuwa kwambia alifunza Najib Balala. Umeivo sasa.
Madam Shijenje.
Anasifu deadly. Bwana Najib alikuwa yani bwana achana Najib.
Nimeachana Najib.
Najib acha usiguze Najib. Najib mambo yote, Najib toka kuingia.
Najib kweli?
Najib nakwambia Najib.
Huyu Najib ni Balala. Ama
Usikie alikuwa huo Najib Balala.
nasikia.
So story ya huo mwalimu yenye alikuwa anatutishia nayo sana, anasemanga akifundisha hiyo shule yenye Najib alikuwa anasoma, kuna siku yenye mheshimiwa alikuja akanunua ng'ombe. Akasema hii ng'ombe ni ya wanafunzi wapige
Mbe.
Sasa si wakachinja ng'ombe, ng'ombe ikachinjwa, wanafunzi wakakula nyama. Alafu after wamemaliza kula nyama, Najib Balala akasimama juu ya meza akasema, ng'ombe tumemla, iko wapi matumbo? Kumbe walimu walichukua matumbo
Kumbe Najib ni boy
Hii
wakajipikia.
wangu bwana.
Najib ni student.
Matumbo tuwekee.
Hey, hii time Najib Balala, huyu the one Najib Balala unajua, huyu alikuwa tourism.
Ni student. Andaka matumbo. Ule light skin.
Bwana weka bwana Najib wewe ni boy wangu kumbe
Ako zile za mheshimiwa
Ma
bwana.
alinunua ng'ombe kwa hii shule.
light skin pia ukula matumbo.
Weka matumbo tuione.
Hiyo wapi?
Jamani ng'ombe mzima tumemwona.
Hiyo.
Iko wapi matumbo jamani walimu, matumbo yetu.
Wakadu.
Sijui nini.
Aliachia hapo stories ndio. Ni yeye alikuwa amechukua matumbo. Ni yeye
Sasa unaona kitu ya walimu na kupenda mtoto ina depend na nini mtoto anafanyaga. So kama huyu mzee huyu mama ni mama, nilikuwa naongea naye kuhusu mtoto wake, anaambia venye anashangaa mwalimu anapenda mtoto wangu. Alafu akaanza kutry kuangalia na mtoto wangu akiwa mtaani anachezaga chezagaje. Juu time anacheza na watoto wenzake, sasa anacheza peke yake, so akona hizo ma nini first persona whatever, anapiga piga peke yake. Sasa ana play kama yes ndo mwalimu mtoi.
mtoi.
Sasa ati anasema ati na hiyo nini umebeba hapo? Hiyo lazima tutashare, hiyo lazima tutashare.
Oh, ni ile sasa yenye mtoto anacheza na gari mbili anasema gonga gonga.
Sasa gong, gong, sasa ati kwa hii mchezo mtoto ni mwalimu. But hii person yenye mtoto anacheza ya mwalimu, huyu mwalimu anakula chakula za watoto.
Mimi najua huyo mwalimu alikuwa pale Secret Admirer.
Ati aka find out ati huyu mwalimu kumbe yeye hudishi chakula za watoto, na huu ni mzazi fulani ana make sure mtoto wake ako on, si ndio? Hadi amemwekea more than enough. Kumbe mwalimu anakuwa ame make sure hii more than enough yako hii.
Enough ni ya mwalimu.
Hii ingine ni ya mwalimu, na wanakula na yeye. Wanapiga amnyanyasi?
Oh, wanakula na mtoi.
Wanapiga na yeye chwani chwani hivyo.
Si hakuna makosa hapo.
Hata mchezo.
Ingekuwa anamnyang'anya. Wewe wako si alikunyang'anya cabbage.
Hata mchezo.
Usinipendi.
Huyu mtoi alikuwa anaekewa nini? Food kama wewe cabbage pia unataka kuongea.
Kuku.
Lakini kusema tu kweli, imagine unaona wewe unapenda mtoi wako.
Ukijajishika hivi na cabbage.
Moja.
Iko na kanyanya.
Kwanza hiyo shule nilisoma hiyo ilikuwa inaitwa Wayside, ilikuwa family school. As in unaona kama venye kwenye kuna Graceland ya shosho yako.
Sasa hiyo imetokea wapi surely?
Wacha kunipoint, ni example.
Imetokea kwa
Sasa venye kwao kuna shule hivyo.
ama umepata pa imetokea.
So huyu jamaa alikuwa anakuambia alikuwa anaenda Graceland kufunza, alafu analipwa so
Kufunza.
Per day.
per day. So una imagine wewe kwanza kama mzazi unajua shule yako mahali mtoto wako anasoma nani anamfunza?
Okay. A professional.
Mwalimu, teacher.
Si ndio? Lakini nani anafunza watu?
Trevor mlevi.
Na analipwa nini?
Trevor ni mlevi. Wewe si mlevi. Wewe si mlevi. Usiwahi guza pombe mbele yangu.
Unaona kama kwa hiyo shule hiyo ya Wayside juu ilikuwa family school, so kuna family members wanakuja kufundisha kwa hiyo shule wenye si professional.
Wenye wewe umeiva hesabu piga mao hapo.
Ni wasee tu. Wewe unajua hesabu kama unajua Kiswahili unakaa unatokea, una get.
Nani watoto piga kitu yao.
So depending na how your parent is, kwanza number one, unaweza kuwa wewe ni fala kama Monty, mtihani upitangi vizuri, unaona?
Check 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 check.
So lakini mama yako anakuwekeanga huku, sawa, basi acha nitumie Trevor.
Kiasi kiasi kiasi. Ona. Tisha.
Unaweza kuwa wewe ni mwerevu kama Trevor, si ndio?
Mbona Trevor ni mwerevu?
Sasa utaki ni tu, oh.
Sasa watumie nani basi?
Mimi nasikia kwenda choo.
Watumie nani? Lazima ungesikia wajinga walikuwa wanaenda choo watu wakisoma.
Enda, enda, enda choo. Umekula cabbage, enda choo.
Sisikii kwenda choo.
Watu wanasoma unataka kwenda choo. Excuse me teacher, may I go to the toilet?
Sisikii kwenda choo. Sisikii kwenda choo.
Done, proceed.
So unaweza kuwa wewe ni mwerevu kama Trevor,
Ni mwerevu kama Trevor. Correct.
Mbona mfilika na kama smart?
lakini this time
Wewe ni mjinga. Tunafaa kufeel aje?
Kukaa, kukaa, kukaa.
sawa guka. Sasa
Endelea tu basi. Endelea, endelea. Nimekusamea.
inaweza kuwa wewe mzazi wako analipa school fees vizuri, si ndio? Lakini wewe ni fala kama Monty. Unapata? So wakati mnafanya exam, kwanza wewe ni fala, wanalipa school fees vizuri na unabebanga kuku. Si hapo nimekusaidia, lakini kuna hadi kuku kwa story yako.
Kuku gani?
Najua ana, lakini nimempea story.
Amboleke huku kwa eneo shule.
Kweli.
Mimi najua Ambole is a smart boy.
Sasa time exams tunafanya, hao walimu wanachukua paper za students juu huyu mzazi analipa school fees vizuri na analetanga kuku.
Na anakuja na kuku.
So wanavuta kwa hiyo exam, si tunaandika na pencil, tuko lower classes. Wanavuta, alafu mwalimu anaandika na mkono ya left, anaandika na mkono ya left kwa hiyo paper yake.
Anamwekea answer. Oh shit.
So kama inaweza kuwa wewe ni sharp student but school fees ulipiwi. Unaona?
So mwenye mjinga ana pass.
Wewe hautaikiwa points.
So huyu mjinga anakujanga na bata ana pass.
Huyu mjinga anakula na bata nini, ana pass.
Oh shit, jigi.
System hack.
Wacheki? So niko zile za inaweza kuwa una feeling umse ni msharp lakini si msharp.
Sim sharp.
Wewe kama mzazi unadhani mtoi wako ako on shule, kumbe hayuko shit.
But sasa nikusha, unaona mimi yangu ya kufunza kulipwa, so nilikuwa nafunza hesabu peke yake. Namba.
One.
Alafu ilikuwanga zile siku zenye kulikuwanga na time zenye huko ocha pia walimu wako na issues mob. So kuna siku zenye sijui mwalimu amecall shosho yangu abrupt, sijui ati oh ameenda matanga wapi, haizi tokea nini. Unajua watoto washafika shule. Na ni lower primary. Lower primary ni 24 plus 12, 16 plus 8. Nani is nani is hizo zenye unajua.
Hizi sababu sasa mimi najua hizi.
Hizo zako zako.
Nani ajui hizo?
12 times 2.
Ni vitu rahisi rahisi. Sasa hizo sinatokea na control. Alafu pia nataka credit, niko ocha nataka credit. Napewa hiyo, so nakula oredo.
But unajua mi hapa mi kama mzazi mi najua mtoto wangu ako on, ako kwa shule ya maana.
But alikuwa on.
Juu unajua weka tuseme sasa, imagine weka Trevor hiyo time venye for example uko na chance muona ati mtoto ako na kuku.
Juu ndo the same thing wanafunzwa.
Na tuseme hujaguza kuku miezi na hujaona kuku hivi yenye imeiva. Hii ni chance yako ya wewe kuchukua kuku easily.
Correct.
Juu of course wewe si professional au uko si ati mimi niko hapa for shughuli. Of course utaingia kwa nini ya tini ya mtoto mgawane na Troy ati kuku yake tena mmefinya na yeye.
Alafu ndamwekea 9 out of 10.
Na umweke na hiyo left yako. Sasa fanyeni hivi nyinyi kama hiyo shule yenu. Nyinyi niekeni player wa maana hapo. Kama hamna pia nijue mapema hamna.
Mi nawapata, si ati mi natetea hii upuzi ya mi nilikuwa napiga. Nawapata loud and clear.
Eh?
Lakini mimi nilikuwanga wale fun teachers. Nilikuwa wakikosea nawekwa
Ulikuwa Trevor, hukuwa teacher, ulikuwa Trevor, ulikuwa Trevor.
fun Trevor. Nilikuwa naweka wachapane. Ushaifanya hiyo kitu?
Eh?
Nyi mmekosa nyi wawili. Sasa si wachapi juu mi si teacher.
Oh, piganeni.
Oh, piga nini?
Napea huyu kiboko, anakupiga, anapiga ule tatu, napea pia huyu anakupiga tatu.
Unaona?
Na wakosanisha.
Ati una alafu mtoto wako ako shule.
Kwani ako wapi?
Si ako kwa ujinga huyu jamaa.
Imagine kama mimi ndo ningempiga, Aende home aseme alipigwa na nani?
Mwalimu Trevor, okay, si mwalimu Trevor Mlevi.
Atasema mwalimu. Atasema mwalimu. Unaona? So sieri kwa hiyo makosa yao wachapane.
Jodi mimi hiyo Wayside kulikwanga
Mimi nikimpiga ni was Monty, imagine. We sikia kama mzazi. Alipigwa, umpeleka Troy shule, ampigwa na Trevor mwenye si professional teacher.
Na amelewa.
Ni nini nakulewa? We ni nini?
usiingize pombe kwa masomo.
Usiingize pombe kwa masomo bro.
Mbona ikataa hivyo?
I'm not a drunkard.
Okay.
Jodi mimi shule nilikuwa nasoma huko Wayside kulikuwa na jirani mwingine hapo. Ndio ujue nilisoma shule iko chini mbaya. As in, sasa yeye iko kando tu ya njia
Inaitwa hadi Wayside.
It's way
hapo.
Of course.
okay.
So access haraka.
So nyumba ni plot tu.
Sio si shule.
Ni plot tu.
Unasoma kwa bedsitter. Bedsitter ndio ofisi ya AD.
Tulieni. Tulieni, tulieni.
Kutoka AD.
But kuna keja moja ilikuwa hapo mwisho yenye iko na tenant. Ndio kaka caretaker wa hiyo place. So alikuwa anafundisha wasee CRE, huo tenant huyo.
Caretaker anawafunza CRE.
Huo tenant huyo.
Umeona mbona jamaa hizi okoka malebo.
Na ngoma za kanisa.
Hey.
Lakini huo mama eti pia anaweza wachapa, ati anawachuna. Niko zile za wewe si mwalimu lakini eti unatuchapa. As in, I make sense.
You see? You see?
Alafu time yote mzazi unafukuzwa home kuleta school fees ndio huyu jamaa apewe.
But usipende mtoto wangu ati juu unakulaga kuku yake.
Lakini nitampendea nini?
Bwana mtoto wako kuja na kukufiti kwanza, in fact mspa wako unda kukufiti ya mtoi.
Lakini ona, tuseme hata unakulaga, sawa, unakulaga. But usianze kunionyesha ati mtoto wangu anakuaga on juu unakulaga kuku yake. Kula tu kuku.
Au usimpitishe.
Hadi umempitisha ati yako on, unaniambia venye mtoto wako siku hizi ana behave.
But mi na mark kuku, mi na mark kuku, si mark mtihani, ni kuku na mark.
Lakini inamaanisha huyo mwalimu amekula kuku za mtoi. Ndio ifike point yenyewe mtoi akicheza home anapiga
Umedishi kuidishi.
Anakumbuka.
monologue na ya mwalimu akichukua kuku.
Monologue ya ngoko.
Amedish.
Jua kwa sema kama time za games, si kuna games zenye sasa wazazi mnaambiwa mkaa muone vile watu wenyewe wana perform sasa. Anasifu mtoto wako na mtoto wako unamwona tu bwana Troy, yes unataka kuwa number 6 lakini huyu number 6 mgani huyu?
Ajui ball.
Lakini si nataka kukununua. Nataka kukununua zinu, si mtu wako akaona.
Hiyo umepanga ama ni kama ama umepanga hiyo kukununua?
Lakini ni ile nanunua mtu hii ndio asikwambie na kulanga kuku yake. So lazima ni hey, huyu ako sawa, huyu kama kuna mtu anapita ni huyu.
Oh, hiyo ni ile yenye ule jamaa alikuwa ananipiganga juu anataka kazini yangu.
Bwana.
But unajua yake ilikuwa ina good way, iliwork.
Ilikusaidia. Hata
Yeye alikuwa ashajiekea, juu mimi nataka kazini yako Trevor. Alikuwa analia, Trevor you must pass. Boniface Ouma, siwezi sahau jamaa. Shanipiga kofi mbata, nikashangaa wewe bado unataka kuoa kazini yangu. Kwa hiyo harusi ndakuja na nyuki.
kwani unadhani kofi imekuja na nini?
Na harusi.
Harusi hii.
Hiyo ndoa iliwaka.
Alirusa, eh? Harusa, why you topless?
Wow.
Naomba ruhusa nijiondoe kidogo tu.
Sawa mwalimu. Hii ni 100 ama nalipa ngapi leo?
Mia gani?
Si mwalimu anaongea.
Nilikuwa nakula credit ya so daily.
Acha nikuwekee basi.
Niweke so tatu tena 100 hebu.
Lakini umenizoea.
Na Monty siku moja unitumie pesa.
Na wewe pia unaombanga, si wewe utumie Monty pesa.
Ndakutumia siku moja.
Monty, unaombanga daily, si utumie Trevor pesa.
Hiyo kuomba alikuwa anakuambia wewe.
Shida yako inakuanga nini?
Mimi zinanipataga tu anasema tu, Monty kwani mbona unakaa hivyo, hebu chukua so.
Daily ni kuomba tu, kuomba tu. Lakini hebu angalia sura yangu na Monty. Nani anakaa kuomba? Acha nitoe hizi vitu.
Ungetoa.
Nivae.
Bado.
Nikivaa watakuchagua.
Kuna siku nimeona Monty alipost kwa story zake, kama kuna kitu mbaya zaidi ni kukua sura mbaya.
Acha nitoe.
Juu kila mtu anadhani wewe ni mwizi. Sikushtuka juu ni Monty alikuwa amepost.
Si anajitetea?
Monty wewe ni mwizi.
Hiyo ni comment ya muizi ndio msimjaji.
Mimi ni mwizi juu mimi ni mwizi ama juu ya sura yangu.
Zote.
Zote. Ushaiba timba, sura yako.
Anza, anza, anza.
Ulikuwa unatembea na bakuli. Nani anatembea na bakuli na ni mtoto?
Najaribu kukutetea sikupate.
Huwezi teteka.
Lakini wewe ukai kuomba.
Sikuaga hivyo.
Wewe siwezi kupea kitu.
Mimi niko healthy, si ndio?
Unakausha kwanza ushakula. Ushakula.
Ndio hiyo. Wewe cheekbones zako unakaa tu you need food.
Bado hujakula.
Stupid.
Mimi niko na nini?
Twende nikulishe.
Masculine face.
Wanaita hivyo. Sura mbaya siku hizi zinaitwa masculine face.
Watu wa sura mbaya wanatafuta majina za kusafisha. Sawa, uko na masculine face.
But unioni, ona jawline.
Aha.
Jawline.
Aha.
Nakuona wewe na Tile Park bro.
Shut up. Alafu unaona on top of the jawline niko na beard.
Aha. Aha. Nakusikia, nakusikia. Aha.
Endelea, endelea, endelea.
Aha.
Ni venye zijashikana but eh?
Aha. Aha. Aha.
Kwani mnasikia wivu?
Nakusikia, nakusikia.
Continue, continue,
Aha, continue.
Namna
continue, continue.
Aha.
so eh?
Aha.
Continue, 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 continue.
Endelea, endelea, endelea. Aha. Jawline. Aha. Aha.
Hauna pesa, Wewe ni mwizi,
Aha.
By the way, mimi nakuwa na ndevu hapa katikati yenu by the way.
Aha.
Matako zenyu.
Aha.
Wewe Dani unataka kumea ndevu na hujai mea, hutawahi mea ndevu Dan. Eri Trevor anajua yake haikuji. Wewe Dan yako yani inakutiz na hakuna. Kwendeni huko bwana. Nyanya.